Ikabidi mimi nifanyeje? Nikaingia mle ndani mimi na Tweta tunalia. Nilichofanya nikachukua simu yake nikaiangalia. Sasa sababu amelala mpaka saa 10, ikabidi nichukue ile simu nakuta Bilali. Huyu anti Bilali mimi namfahamu. Sikuwaje kajuana na Dudu. Sasa nikaanza kuingiwa na wasiwasi kwa sababu namjua Dudu saa nyingine ana uwezo wa kukulazimisha mapenzi kinyume cha maumbile. Ukigombana naye Dudu halali ndani, ndio hivyo atakuja baada ya siku 3 siku 4. Kwa hiyo niliposikia anti Bilali nikamwambia ehe, hiki naona kitakuwa chakula chake hiki. Kabidi mimi nianze kutumia simu ya Dudu kwa kuchati. Kuchati na Bilali. Bilali ananijibu kama anamjibu Dudu, kumbe ananijibu mimi. Pale pale tulipokutana Kivu. Mambo poa. Kabidi nichukue simu, we Bilali, wewe unashare mimi na mume wangu Dudu. Muulize mume wako mwenyewe, umenikosea sana bwana. Si unajua wale wanaume waliolaaniwa kidogo na Mwenyezi Mungu. Aliposema vile mimi nikazima simu, niliingia chumbani nikamwambia Dudu ondoka, ondoka, ondoka.